Cha Bunge. Kwa hiyo wengi hawajaenda mbali sana, pamoja na kwamba leo ni Jumapili. Jaribu Mudathir! Mudathir Yahya Bas. Mudathir Yahya Bas. Dakika 25 anawanyanyua Singida United. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Huo mpira kwa kweli amejitahidi kuupiga kwa sababu alivyopata nafasi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba wachezaji wa Singida wanashambulia ili goli la Mbao. Sasa Mbao wasipoangalia vizuri, Mudathir alijiposition vizuri, akapiga mpira, goalkeeper ameruka akakuta nyavu za.
Ongezea kichwa, nafasi ile. Wamesawazisha. Akiwa na shanga shanga Juma Kennedy. Hakujua nyuma yake yuko Habibu Kiyombo. Akajitwisha na zile ambayo ilikuwa mpira mrefu sana ule. Habibu Kiyombo
Mimi nataka kuzungumzia hili goli. Huu ni nadhani ni uzembe wa mabeki wa Singida United, kwa sababu mpira ulikuwa nyuma kabisa ya uwanja upande wa pili, ukapigwa ndefu, huyu kaongezea kwa kichwa, alafu yule beki sio alikuwa anafikiri kwamba huyu
fikijaza ndani huko. Moja ya goli ambalo goalkeeper atajilaumu kwa muda mrefu ni hili. Igendelezi Kelvini, mpira ambao angeuacha uweze kwenda nje, akataka kuudaka akajikuta kapangulia ndani.
goalkeeper sidhani kama alikuwa kwenye mchezo, manake ule mpira peke yake, alafu kaupakua akampakulia nani forward line, kafunga kiurahisi kabisa. Cheki angalia ulivyokuwa mpira wenyewe, karudisha chini, mwenzake akapiga